Yes, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya DOTTO TV, kama ambavyo tulimaliza juma lililopita, tulikuwa tuna mada inasemayo roho za umaskini, na leo bado ni mwendelezo wa roho hizo hizo mbalimbali kama ambavyo zinavyochambuliwa na mtaalamu wetu Dotto.
Ndugu wapendwa, nimefika tena mbele yenu mara ya pili kama nilivyowaahidi wiki iliyopita kwamba nitakuwa natoa namna ya maelezo na namna ya tafasiri ya hawa roho.
Atakwenda kutueleza mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyajui kuhusiana na masuala haya hizi roho. Na wiki hii tutakwenda kuangalia roho mbalimbali ikiwemo ni pamoja na roho rafiki, lakini pia roho wa kukataliwa kwa akina mama.
Leo nimekuja na tafasiri za roho wa kukataliwa.
Kaa mkao wa kula, usichezecheze wala usibonyeze kidude. Langu jina naitwa Shebi Zedoni, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates ya news na vitu mbalimbali ambavyo tunaweka kwenye channel yetu.
Hizi tafasiri za roho wa kukataliwa, nimekuja na hiyo taarifa kwa namna ya roho hizi zimesumbua sana wanawake.
Karibu sana.
Roho za kukataliwa ziko kama aina nne, lakini aina hizi nne zina matumizi tofauti tofauti. Matumizi yake unakuta roho hii ina matumizi mengine, roho hii ina matumizi mengine. Lakini kabla sijaendelea na hili somo, nitajitambulisha kwa majina yangu. Majina yangu naitwa Dotto Numbu Maige. Haya ndiyo majina yangu. Hata kama ukitaka kunifuatilia unaandika tu DOTTO TV, unanipata vizuri kabisa moja kwa moja. Leo tunaenda kuzungumzia roho wa kukataliwa. Ni roho ambao wanasumbua watu wengi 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 sana, hususa upande wa wanawake. Unaweza ukamuona mama yuko vizuri, kumbe bado akawa na roho hii ya kukataliwa. Hizi roho za kukataliwa ziko na matumizi aina nne kama nilivyosema, kwa namna ya kumtumikisha mama ili apate adhabu asiyoigundua kwamba mimi hapa nilipo nina adhabu. Hawa roho wana matumizi haya. Kwanza, wanamtumikisha mama kumtia kiburi, kumtia kiburi kisichokuwa na maelekezo maalum, anakuwa na kiburi. Pili, mama huyu anakuwa ni mtu wa kununa bila sababu, ni roho wa pili huyo. Namba tatu, anakuwa na maradhi kwenye sehemu zake za mwili mbalimbali. Nitaenda kutafasiri vizuri ili ugundue hawa roho wanamtumikisha mama kwa njia ipi. Namba nne, huyu tunayemzungumzia roho wa kukataliwa anamvalisha mama sura isiyoeleweka. Anapokuwa mama ana shughuli zake au anaenda sehemu fulani, huyu roho anamtengenezea sura isiyokubalika kwa namna ya matumizi ya kina mama. Nitaenda kufafanua vizuri ili upate kuelewa namna ya hawa roho matumizi yao. Tunapozungumzia roho wa kukataliwa, tunazungumzia roho waliotawala siku hizi. Unakuta mama mzuri, hana kasoro, hana itirafu, lakini bado akawa tayari hana familia. Ndio hili naenda kulizungumzia. Hana familia kabisa, na kasoro hana, lakini tayari hana familia kwa sababu tu ya huyu roho wa kukataliwa. Roho wa kukataliwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana, kwa sababu anaweza akakutengenezea mazingira ya kukubadilisha sura yako ikawa haionekani kabisa kwa watu. Wakati mwingine kuna watu wengi alishawafanyia mioyo yao kuwajeruhi kwa namna ya kwamba alikuwa na mchumba wake, alikuwa na ndoa yake, alikuwa na mahusiano mazuri, lakini huyu roho, kwa sababu tu ya roho huyu, anakuja kuvuruga mambo, uchumba unaharibika, mahusiano yanaharibika. Yaani anavuruga tu mambo ili kwamba huyu mama apate majuto kwenye moyo wake. Kwa hiyo hawa roho wa kukataliwa uwaga ni wabaya sana. Roho hawa wameshafanya watu wawavalishe sura ambazo hazieleweki kabisa. Anakuwa mama mzuri lakini haonekani, lakini hana ndoa, hana mji. Kwa sasa hawa roho ndio wanashika kasi ya namna ya kuwatumikisha hawa wakina mama. Kwa hiyo nimekuja na mifumo hii ya kuja kuzungumzia na kutoa Ile pini ya hawa roho kwa namna ya kwamba wanawatesa wanawake kwa namna ya kuwavalisha sura mbalimbali. Walishawasababisha kuwavunjia ndoa zao walio wengi, kwa sababu matumizi yao ni haya. Ukiwa katika ndoa, wanakufanya uwe na kiburi sana, wanakutumikisha kwa namna ya kiburi, unakuwa na kiburi kwa mume wako, alafu wanakutumikisha kwa namna ya kununa pasipo sababu. Baba ametoka kazini, anafika pale nyumbani, anakusalimia kwa amani, anakusalimia kwa amani kabisa, kwa lugha nzuri. Lakini wewe kwa sababu una huyu roho umenuna, hutaki hata kumsalimia au kumsemesha. Baba huyu anashindwa kuelewa kabisa na kupata majibu. Kwa hiyo hizi roho zina utaratibu wa namna hiyo. Unaweza ukawa tayari una kiburi kwenye ndoa yako, lakini kiburi hicho hujajua maana yake, kiburi hiki kinasababishwa na nini. Unakuwa tu na kiburi, mwanaume anakusemesha wewe una kiburi, wewe mwanaume anakusemesha hili na wewe unatia kiburi chako. Kwa hiyo huyu roho ameshasababisha hao wakina mama kuwaletea mzigo wa namna ya kukoswa ndoa. Sasa kwa sababu tumeshaeleza hizi tabia za hawa roho, tunaenda sasa kuingia kwenye namna ya matibabu ya hizi roho. Kwa sababu unapokuwa na hizi roho lazima unaweza ukawa umefungwa ufahamu, usitambue kwamba mimi bado mimi niko hivi. Unaweza ukawa mgonjwa ila hujitambui. Ila leo nataka nitoe solution ya hizi roho, namna ya kuzitoa ili ukawe salama. Kwa sababu unaweza ukawa una matatizo hayo nilizungumza, unaweza ukawa na tabia ya magonjwa nilizungumza. Lakini nifafanue kidogo kabla sijaenda. Magonjwa, huyu roho anatia ugonjwa kwenye mwili wa mama akiwa bado tu anatumia hayo matumizi ya kumfunga huyu mama, ili roho huyu akukataliwa, ili asipate mwenzi wake, asipate mahusiano. Bado kuna njia moja tena anaitumia huyu roho. Anaweza kukufunga kwenye mwili wako ukawa na maradhi. Maradhi haya anasumbua kiuno, anashika kiuno, anashika tumbo. Haya ndiyo maradhi anayoyatumia. Lakini kiuno anapokuwa na kushambulia katika kiuno, anakushambulia kwa maradhi makali sana. Anashika chini ya tumbo, alafu anashika na kiuno. Huyu roho ni mbaya sana. Lakini nitaenda kutoa solution ya huyu roho. Kwanza, ukitaka kupona kuna njia tatu nitakuelekeza ili namna ya kwamba ukapate solution na ukapone kabisa. Kwanza, uwe na imani ya kweli. Cha kwanza, imani hii inakuongoza kwa namna ya kuwa mshindi kwenye matatizo yako. Pili, utafute mahali ambapo unaweza ukaenda, nitakuonyesha ili ukapone vizuri. Kamuone mchungaji, kama ninavyosemaga, mchungaji ni kila kitu na shehe ni kila kitu. Kawaone watu hao ili wakapate kukuondolea haya matatizo. Au ukiona kwamba hiyo ni kazi, unataka upate elimu vizuri, ninakuongezea kwenye mambo haya tu ya ndoa. Tunaita kuna wivu uliopungukiwa hekima. Nao unachangia kwa namna nyingine kuvunja ndoa au kuharibika kabisa mahusiano. Wivu huu uliopungukiwa hekima una madhara na wenyewe unachangia kwa namna ya kuvunja ndoa au kuharibu kabisa mambo au kuumiza watu. Wivu uliopungukiwa hekima una madhara makubwa sana, kwa sababu unaweza ukatengeneza mazingira ya kujiumiza, unaweza ukatengeneza mazingira ya kupigana, unaweza ukatengeneza mazingira ya kuwa na hofu. Unapokuwa na wivu huu uliopungukiwa hekima, uwaga una matumizi mabaya sana kwa binadamu. Mnaweza likawa tayari ni janga la namna ya kuwa mnagombana kila siku kwa sababu tu ya wivu huu. Maana ya kugombana, kila mmoja anakuwa hana nani na mwingine, hana nani ya utaratibu wa maana ya kwamba huyu mwenzangu yawezekana hanipendi. Ndio wivu huu. Mwenzangu hanipendi kwa sababu Unachukulia tu mambo fulani, halafu tayari unakasirika, inakuwa tayari ni vurugu. Wivu huu umeshavunja ndoa nyingi sana. Tunaita wivu uliopungukiwa. Maana yake wivu huu ulishasababisha watu wagombane, wapigane, waumizane, wauane kwa sababu tu ya wivu uliopungukiwa hekima. Maana yake hii nayo ni namna ya kufanya ndoa isikae na amani. Ukiwa na wivu huu kwenye ndoa, lazima hautakuwa na amani, kwa sababu kila siku utakuwa na wasiwasi na mwenzio. Yawezekana kula alikotembelea anaweza akawa na mwanaume au anaweza akawa na mwanamke. Haya mambo ukiyaweka tayari kwenye moyo wako, yanakuwa yanakutengenezea hisia ya kuona kama mwanaume huyu, mwanamke huyu ameenda sehemu fulani, amechelewa, labda ana watu wengine. Kwa hiyo wivu huu tunauita ni wivu uliopungukiwa hekima. Hekima ni kitu ambacho kinalinda kila kitu. Ukiwa na hekima katika ndoa, lazima ndoa yako itakuwa na amani. Lakini ukiwa tu tayari hekima huna ya kuilinda ndoa, tayari ni madhara. Unakuta ndoa hiyo wanagombana kila siku, kila siku wanagombana. Wakati mwingine sababu ndogo ndogo tu zinasababisha watu wapigane, watu wauane kwa sababu ya wivu. Wivu ni kitu kibaya sana. Unapokuwa na tabia hii, lazima utakuwa na matatizo kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako, kwa sababu lazima utakuwa na hofu iliyopita kiasi, na hii hofu itakuwa ni hofu ya kutengeneza mazingira ya kugombana. Kwa hiyo wivu uliopungukiwa hekima ni madhara makubwa sana, na haya madhara ndiyo yanasababisha watu wapate matatizo ya moyo, kwa sababu unapokuwa una hofu kwamba huyu katoka lazima kawa na mwanamke mwingine, huyu katoka lazima ana mwanaume mwingine, tayari moyo wako unaujengea matatizo, kwa sababu hutakaa uwe na amani hata siku moja. Hutakaa upate amani, hutakaa upate furaha. Ndoa yako itakuwa ni ya vurugu, ndoa yako itakuwa ni ya marumbano. Kwa hiyo hili janga ni kubwa sana sana. Hiki ndio nakushauri ili ujiangalie kwa namna unavyoendesha ndoa yako, kwa namna mnavyokaa wewe na mume wako, wewe na mke wako, ili mpate kuishi kwa amani. Watu wengi walishakufa kwa sababu ya wivu. Wivu ni madhara makubwa makubwa sana. Tafuta namna ya kukaa, mkae mjadili na mkae muaminiane. Kuaminiana ni kitu kizuri kinachofanya binadamu waishi na furaha. Lakini mnaposhindwa kuaminiana, mnaposhindwa kukaa vizuri, lazima madhara yatakuwepo. Ni kumkaribisha tayari huyu roho wa mafaragano atawale katika ndoa yenu. Ni mambo mabaya sana ya wivu uliopungukiwa hekima. Haya ndiyo nimekuongezea ndugu zangu. Ndugu zangu mnaonitazama, mnaoniona, jaribu kutengeneza mazingira kwenye ndoa zenu kwa namna ya kujiamini, kwa namna ya kukaa vizuri, kwa sababu watu walishachomana visu kwenye mahusiano, kwenye ndoa walishauana kwa sababu ya wivu uliopungukiwa hekima. Ni madhara makubwa makubwa sana. Ninachowaomba, jaribu kujiangalia na kujiamini katika mahusiano, katika ndoa. Watu walishafungwa, wameuana, mmoja kafungwa na mmoja kafa kwa sababu ya wivu tu uliopungukiwa hekima. Ni madhara makubwa. Mimi nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutafasiri yote madhara yanayosababisha matatizo haya. Roho wa mafaragano ni rahisi kukutumia wewe kama ukiwa na wivu uliopungukiwa hekima. Roho wa mafaragano utakuwa tayari umemsaidia kwa namna ya kukushambulia zaidi, kwa sababu ukiwa na wivu anauongezea tena na yeye mambo ili kwamba akuharibie na akuvunjie ndoa yako. Kwa hiyo wewe kama baba muamini mke wako, wewe kama mama muamini mume wako, ili mpate kuishi na amani. Lakini mnapotokea tu kwamba hamuelewani, tayari ni matatizo hayo makubwa makubwa sana. Asante. Ndugu wapendwa, leo tunaenda kuzungumza tena habari ya pepo rafiki. Pepo rafiki ni kitu kibaya sana. Pepo huyu rafiki anawazuru wanaume.
Pepo rafiki anawazuru sana wanaume, lakini ana mgawanyiko wa aina mbili. Kuna huyu pepo rafiki agano na chango wa agano. Huyu ni pepo ambaye anawafanya wanaume awapunguzie ubaba wao. Maana yake anawashambulia wanaume wawe wanaume tu unapomuona anatembea, lakini akawa tayari ametekwa, hana haki zinazomtambulisha kwamba yeye ni mwanaume. Nitaenda kuzungumza ndugu yangu ili uelewe hawa pepo rafiki wana madhara gani kwenye mwili wa mwanaume, kwa sababu ni janga ambalo tayari limejitokeza hapa duniani. Mwanaume unamuona anatembea, lakini tayari ametekwa, na hii imesababisha wanaume walio wengi mioyo yao ichoke kwa sababu ya kuwaza. Nitaenda kuzungumzia huyu roho na kukupa direkti ya namna ya kumtoa huyu roho. Ninapozungumzia pepo rafiki, ni pepo aliyechangamana na roho za kiukoo. Ni pepo aliyechangamana na roho za ukoo, anakuja kuuzuru mwili wa mwanaume. Anauzuru kwa namna hii, anaupunguzia nguvu za kiume, anampunguzia. Anapokuwa huyu mwanaume ameshaathirika kwa staili hiyo, tayari anakuwa na madhara makubwa. Roho huyu au pepo rafiki huyu ninayemzungumzia anakuja kwa mifumo hii. Dalili zake za kuwa na huyu pepo rafiki, anaanza kwa staili hii. Kama wewe ni mwanaume, ulikuwa baba, baadaye mambo mengine, ulikuwa unafanya kazi zako vizuri, lakini kafika sehemu tayari unaanza kusuasua kwa namna ya kazi zako. Tayari hapo huyu pepo ameshakupunguzia tayari uwezo wa kuwa baba sahihi. Anaingia kwa staili hii. Nisikilize vizuri, kwa sababu hili ni janga, hakuna cha mzee, hakuna cha kijana, wote wameshaathirika na hili janga. Nguvu zao za kiume zimeshashuka na uwezo wao kabisa haupo. Hili ninaliongea kwa sababu simumunyi maneno, kwa sababu ni janga ambalo linawasumbua watoto wetu, linawasumbua vijana wakubwa, linawasumbua na watu wakubwa. Hili ni janga kubwa limejitokeza. Unaona tayari ndoa sasa hivi zimeshakuwa ndoano. Ni watu ambao wanaishi pamoja lakini hakuna lolote. Ni janga kubwa sana hili, na watu wengi wanaumia mioyo zao kwa sababu ya janga hili. Linaanza na mfumo huu, janga hili: kujisikia kiuno sana, halafu kuwa unaumwa chini ya tumbo. Hili ndiyo dalili za kuanza hili tatizo. Narudia, kujisikia kiuno kuwa kizito, halafu na kuumwa chini ya tumbo. Hili ndiyo janga linalosababisha kumnyang'anya ubaba wa mwanaume kuonekana kama hana lolote. Janga hili limeshaishikilia dunia yote, kwa maana ya kwamba linawasumbua vijana, linawasumbua watu wazima, limeshavuruga kila sehemu. Wengine walimeshalitafasiri, wengine wenzangu walishalitafasiri kwa mambo mengine, wengine wanasema kwamba ni namna ya fikira, mawazo, msongo wa mawazo, mtindo wa chakula, mtindo wa mambo mengi mengi walishatafasiri. Lakini mimi ni kwa tafasiri yangu na kwa tafiti yangu nimekuja kugundua huyu ni pepo rafiki anayeweza kumtumikisha mwanaume. Kwanza anakufanya moyo wako kuwa mzito, anakunyang'anya kila kitu. Halafu unapokuwa unaenda kufanya kazi hiyo, unakuwa tayari moyo wako unalipuka lipuka. Haya ni mambo mabaya sana. Huyu pepo rafiki ameshasumbua watu wengi. Nitajaribu kumfafanua kabisa pepo rafiki huyu. Dalili zake hizo kuwa na kiuno na nini, lakini bado tena anaushambulia moyo wako kukatakata mawasiliano, kwa sababu kawaida ya binadamu uwaga mwili utengeneze kwanza umoja. Mwili una sehemu tatu. Kwanza moyo ulizie, akili ilizie. Inapokuwa tayari Huyu pepo rafiki amekuja kutenganisha huo umoja wa mwili wako, tayari ni tatizo hilo. Lakini huyu sio kwamba ni namna gani, huyu ni pepo rafiki anayefanya mwanaume asionekane kama mwanaume sahihi kwa upande fulani. Lakini tunapoenda kutafasiri kwa namna ya huyu, tunaenda kupata madhara yake kwamba unaweza ukawa umesimama, kwamba kwa tafasiri zingine zilizopita unaweza ukapanga leo nitaenda sehemu fulani kufanya kazi fulani. Kabla unapangilia kwenda kufanya kazi fulani, unajiona kabisa uko sahihi, yaani unajiona kabisa niko sawa, lakini unapofika kwenye tukio lenyewe ndio mambo yanaharibika. Mimi nikaja kugundua tayari ni kitu kinakufanya kwa namna ya kukuongoza au kukuendesha ili wewe ukaaibike tu sehemu fulani. Kwa hiyo hili ni janga kubwa sana duniani, limeshawashikilia wanaume walio wengi, ni wanaume tu, lakini hakuna lolote. Vijana wameshaathirika. Ni bora zamani, na narudi nyuma, nawapa hongera watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa na tabia moja, ndio maana kuna matukio yanakuja kutuvamia hapa, tunashindwa kuyatatua kwa sababu ile namna yake ya mwanzo wa tatizo tulikuwa tumelikalia kimya. Zamani ilikuwa ni maana ya kwamba, ndio maana unakuta sasa hivi watu wanakaa tu, anasimama mwanaume anasimama kabisa, umri umefika wa kuoa, ila bado anatafakari namna ya kwamba aanzeje, kwa sababu tayari kashashikiliwa na huyu pepo rafiki. Zamani ilikuwa ni maana ya kwamba zamani watu wa zamani walikuwa wanafanya maelezo, wanafanya mahojiano na vijana. Unaona, wanafanya mahojiano na vijana kwa maana ya kwamba mzazi anakuwa tayari ana mahojiano na hawa vijana, kwa maana ya kwamba anapokuwa anamwangalia kijana amefikia umri wa kuoa, anamuona tu yupo, lazima amuite mzee amuulize kwamba wewe umefikia sehemu umri wa kuoa, kwa nini hutupi taarifa ya maana ya kwamba utupe taarifa ili tujue kwamba tayari wewe unahitaji mchumba, tayari wewe unataka kuoa. Kwa nini hizi taarifa hatuzioni? Zamani walikuwa na utaratibu huu. Watu wa zamani walikuwa wanafuatilia kwa namna ya kumuuliza kijana akipita tu umri wa kuoa, anamuuliza kwa nini hatuoni kwamba wewe una harakati ya kutafuta mchumba? Tatizo gani ulilonalo? Anauliza mzee ili ajue vijana wake kama wako salama. Na mama naye jukumu lake ni kuuliza mabinti wake kwamba huyu amefikia umri wa kuolewa, lakini mbona hatuoni changamoto ya wachumba wanakuja? Tayari mama anajaribu kumuulizia huyu binti wake ili apate kujua kwa namna ya harakati zake za njiani anapopita sehemu fulani, vipi mahojiano kule njiani. Unaona, sasa huyu pepo rafiki au agano au chango la agano, solution na matatizo yake ni hayo, lakini natoa solution ya namna ya kumtoa huyu pepo rafiki au agano, kwa sababu ameshazuru wanaume wengi, ameshasumbua vijana wanaume wakati, lakini ninatoa solution ya hili jambo mimi, kwa sababu natoa namna ya kwamba ujiokoe, upone. Unaweza ukapona kupitia wachungaji, unaweza ukapona kupitia mashehe, pia unaweza ukapona kupitia fimbo ya Musa, au unaweza ukapona kabisa kwa mambo.